Akizungumza wakati wa hafla ya utoaji mikopo hiyo kwa niaba ya mkuu wa wilaya Mbeya Solomon Itunda, katibu tawala wa wilaya Mohamed Aziz amesema halmashauri itaendelea kusimamia marejesho ya mikopo hiyo ili kuhakikisha inawanufaisha wananchi wengi zaidi.
Mikopo hii imerudishwa ili kuendelea kuwainua Watanzania wenye kipato cha chini na kipato cha kati, ili na wao waondokane na umaskini uliokithiri ili kupiga hatua kwenye maendeleo ya Watanzania wengine. Na mikopo hii imelenga maeneo yote, imelenga kwa kina mama, vijana, lakini pia walemavu. Mikopo hii tunayoenda kuiomba na ambayo tunapata hapa, twendeni tukawe waadilifu, waaminifu, lakini pia kuhakikisha tunasimamia kile ambacho tumefanikiwa kukipata. Marejesho yenu ndo atawafanya wengine waweze kuchukua mkopo huu.
Kwa upande wake, afisa maendeleo ya jiji la Mbeya Deus Muhoja amesema zaidi ya vikundi 200 viliomba mikopo kwa awamu hii, lakini vikundi 16 pekee ndivyo vilivyofanikiwa kupata, vikiwemo vikundi 4 vya vijana na vikundi 12 vya wanawake.
Imetoa shilingi milioni 537 kwa vikundi 12 vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Na katika vikundi hivyo, vikundi vya vijana ni vikundi 4 ambao vimepewa milioni 214 na vikundi vya wanawake vikundi 12 milioni 313. Na katika maombi ya awamu hii hatukupata vikundi vya watu wenye ulemavu, na vikundi hivi vilikuwa ni jumla ya maombi ya vikundi karibia 200. Kwa hiyo tumechambua vikundi hivyo ndio vikakidhi vigezo, na tunaendelea kutoa elimu ili na vikundi vingine viweze kukidhi na kupewa mikopo, kwa sababu mikopo hii ni endelevu.
Kwa upande wao, wanufaika wa mikopo hiyo wamesema fedha hizo zitawasaidia kujiongezea kipato na kujikwamua kiuchumi, huku wakiahidi kurejesha mikopo hiyo kwa wakati na kwa uaminifu ili vikundi vingine vipate nafasi.
Tutajitahidi kurejesha pesa hizi ili na wengine wanufaike kama sisi tulivyonufaika. Sisi tutarejesha vizuri na tuko pamoja na nyie, hatutawaangusha.
Pia kama vijana tunaahidi tutalipa kwa uaminifu mkubwa ili pia vijana wengine waweze kupata mikopo. Tumejipanga kwa kufanya kazi kweli kweli bila kuwaangusha maafisa maendeleo wetu wa kata pamoja na jiji.
Mikopo hiyo imetolewa kwa mfumo wa vikundi, ikiwa ni utekelezaji wa sheria inayozitaka halmashauri zote nchini kutenga 10% ya mapato ndani ya halmashauri kwa ajili ya mikopo isiyo na riba kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Samuel Mpogole, Hope Channel Tanzania.